Wengi hatulitambui hili, wengi hatutambui adabu za kulala. Ndugu zangu Waislamu, mmoja ya sahaba radhiallahu anhu amelala msikitini hali ya kuwa amelilalia tumbo lake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akamwamsha, akamwambia inuka. Sahaba alipoangalia juu akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, usililalie tumbo, hakika Allah anachukia mtu akilalia tumbo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujiepushe na kulilalia tumbo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala huchukia wale ambao wanalala ama wale ambao wanalalia matumbo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zingine mbalimbali anaelezea kwamba kule kulala kwa tumbo ni kulala kwa watu wa motoni. Subhanallah. Wengi tulitambue hili. Fanyeni research, fanyeni utafiti, someni magazeti ndugu zangu Waislamu, tembeleeni hospitali mbalimbali, ulizeni vifo vya watoto wadogo sana vinasababishwa na nini majumbani na mahospitalini. Utaambiwa ni kwa sababu ya kuwalaza watoto hali ya kuwa wamelalia matumbo yao. Hii ni sababu tu ya kisayansi naweza kukwambia, lakini sababu kuu ambayo wewe itakufanya usilalie tumbo ni kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwambia usilalie tumbo, kwani hakika Allah anachukia wale wanaolalia tumbo.